أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa uwezo na kutupa taufik ya kuweza kukusanyika leo kwa mara nyingine katika mwezi huu wa mfungo sita, Rabiul Awwal, mwezi ambao unabeba nembo kubwa ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja ya mambo ambayo yamebeba ishara kubwa, yamebeba nembo kubwa ya mwezi huu wa mfungo sita ni mazazi ya mheshimiwa huyu, ni mazazi ya bwana mkubwa huyu, mazazi ambayo tunapojaribu kuisoma Qur'ani tukufu, mambo yote yanayohusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawe yametajwa katika Qur'ani tukufu au yametajwa katika sunna tukufu au yametajwa katika historia sahihi ya Mtume Muhammad, hayo yote Qur'ani inatutaka tuyafikirie kwa makini. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Suratul A'raf aya 176. Kwa hivyo visa vyote vinavyohusiana na Mtume, matukio yote yanayohusiana na Mtume Muhammad, yawe ni ndani ya Qur'ani, yawe ni katika sunna, moja ya malengo yake makubwa ni la'allahum yatafakkarun. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Haya ni malengo ya kwanza. Lakini malengo ya pili tunayapata kwenye Yusuf 111. Mwenyezi Mungu anasema Yusuf 111, laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab. Allahu akbar. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, visa vinavyohusiana na Mtume Muhammad, visa vinavyohusiana na mitume wengine, vinavyohusiana na watu wa Mungu waliotajwa ndani ya Qur'ani na historia na sira na suna sahihi. Malengo yake ya pili ni nini? Ni ibratun liulil albab, ni mazingatio kwa wenye akili. Lakini la tatu ambalo analigusia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analigusia katika Hud 120, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, wa kullan naqussu alayk min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Visa na historia ya mitume, maimamu, mawalii wa Mungu wanaotajwa ndani ya Qur'ani na katika vitabu vya sunna ya mtume na Ahlul Baiti, malengo yake ni nini? Lengo la tatu ni sisi kuzidi imani, ni sisi kuzidi takwa, ni sisi kuzidi uchamungu, ma nuthabbitu bihi fuadak. Kwa hiyo malengo matatu muhimu. Lengo la kwanza kufikiria, lengo la pili kupata mazingatio, lengo la tatu ni kuzidi imani, kuthibitika imani zetu. Hebu jaribu kusoma kisa cha Nabii Musa ndani ya Qur'an na umsome na Firaunu ndani ya Qur'an, mpaka unajiuliza why Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekirudia rudia kisa cha Musa na Firauna, kwa nini? Lakini Firauna nani? Allahu akbar. Mpaka wasomi wa ilmu al-akhlaq, wasomi wa elimu ya maadili mema, wamempigia mfano mtu mwenye kujifanya mkubwa, mtu mwenye kibri, wanasema huyo mtu ana kaina fulani ka ufirauna, alfirauniya, aina fulani ya kibri unachohisi kwamba wewe ni bora kuliko mwingine, wewe unajua kuliko mtu yoyote, wewe ndiyo kila kitu, wengine wote hawana thamani yoyote. Hii tabia hii ni kaaina fulani ka ufirauna. Hii ni moja ya sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kukikariri mara kwa mara kisa cha Nabii Musa na Firaun, mpaka Mungu mwenyewe anamsema, anasema ala fil ard. Sifa ya ukubwa ni sifa ya Mungu pekee. Ndiye mwenye sifa ya kusema ana almutakabbir, mimi ndiyo bingwa, ni yeye peke yake. Mimi ndiyo mkubwa kuliko yoyote. Allahu akbar, hakuna mwingine. Akbar, la, ni Allah peke yake. Hata mitume pamoja na wilaya waliopewa na utawala waliopewa na karama walizopewa, lakini wanampaka wasifike pale panapoitwa kwa Mungu. Kwa hiyo visa vilivyoandikwa ni wanawachuoni wakubwa katika vitabu vya sira ya Mtume, katika vitabu vya historia ya Mtume, Visa hivi vina malengo makubwa sana katika mfungo sita huu. Visa hivi tukivisikia tufikirie, tukivisikia tupate mazingatio, tukivisikia vituzidishie imani. Sasa angalia kisa cha Musa na Firaun. Firaun alifikia mahala kile kibri kilitengenezeka kidogo kidogo, kilianza mpaka akafikia mahala ulimwengu mzima hakuna, mimi ndiyo Mungu mwenyewe, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu mkuu. Allahu akbar. Firaun hakutosheka na hilo, akamwambia waziri wake mkuu, nijengee mnara. Huu mnara nende nifike kwa Mungu wa Musa, nende nikapambane na huyo Mungu wa Musa nimmalize. Wa inni la adhunnuhu kadhiba. Allahu akbar. Na mimi nadhania Musa ni muongo, si kweli, kuna Mungu zaidi ya mimi. Kibri kilifikia hapo, na ndiyo maana haingii peponi mwenye dhara, mwenye nukta ndogo ya kibri, pepo ya Mungu haikanyagi. Ukijihisi kwenye nafsi yako wewe ni bora kuliko watu wote, pepo ya Mungu hauikanyagi. Ukijihisi kwamba wewe hakuna siku namazi shab, salatu laili, tahajjud, wewe ni bingwa, ikifika saa 10 nani kama mimi salatu laili, pepo ya Mungu huikanyagi. Bali maulama wamekubaliana, min mubtilati sala arriya, katika mambo yanayoharibu swala ni riya. Unaswali ili watu wakuone wewe, swala yako ina unyenyekevu, unaishinda hata swala ya Ayatullahi Bahjati, unaishinda hata swala ya walii wa Mungu huyo Ayatullahi Al-Khomeini, pia unaishinda swala yake. Ukishafikia unaswali hivyo, swala hiyo Mungu hakulipi. Siku ya Kiyama Mungu anakuambia ibada yako ilikuwa na kibri, yule uliyokuwa unamfanyia yeye ndio akulipe na wala sio mimi. Sasa angalia hiki kisa cha Firauna. Firauna alifikia hapo kibri alichokuwa nacho, akafikia mahala hakuna Mungu mwingine, akawalazimisha watu lazima waamini yeye ndiyo kila kitu. Siku moja akapelekewa watu wawili, akasema mimi ninao uwezo wa kuua na nina uwezo wa kumfanya mtu aishi. Nyinyi mnasema ni kazi ya Mungu. Musa unadai kwamba Mungu kazi yake yeye ndiyo anatoa uhai na anaua, mimi pia naweza. Akachukua mtu mmoja akamuua, mmoja akamwacha mzima. Sasa angalia, sasa tunasoma mambo mengi hapa ukitulia kwa makini. Na siku zote moja ya ishara za mcha Mungu na mtu wa Mungu ni unyenyekevu. Inna tawadhu'a min khisali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi. Unyenyekevu siku zote, kuwaheshimu watu wote, watu wote ni bora kuliko wewe. Allahu akbar. Alimamu Alhasanu Almujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Anaulizwa unyenyekevu, anasema unyenyekevu ni ile mtu ukitoka nyumbani kwako unakwenda unatoka barabarani, kila mtu ni bora kuliko wewe. Allahu akbar. Hao ndio waja wa Mungu, wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Waja wa Mungu ni wale ambao wako makini, hawana tatizo na watu, hawana ugomvi na watu, hawana mivutano na watu. Salama, idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Hata wale wajinga wanaopambana kutafuta vyeo, wanaopambana kuwachafua watu wengine majina yao kwa ajili wao wajulikane, Wanapokutana nao hawavutani nao, qalu salama. Wao hulingania watu wakae vizuri, watu wapendane. Sasa siku zote unyenyekevu. Halafu angalia virozo Sheikh, ukishakuwa mnyenyekevu, man tawadaa rafa'ahu Allah. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema yoyote atakayekuwa mnyenyekevu, rafa'ahu Allah, Mungu atamchukua amnyanyue, amfanye muheshimiwa. Unyenyekevu. Wakubwa unawapa haki zao. Raha iliyoje mila zetu za Kizaramu, mila zetu za Kinyamwezi. Kijana yuko ndani ya daladala, mama mtu mzima, baba mtu mzima ameingia kwenye daladala, ananyanyuka kwenye kiti, anampisha mzee, anampisha mama mtu mzima akae mahala pale. Kwa nini kijana huyu wasinyanyuliwe na Mungu? Kwa nini Mungu asimwekee mkono kijana huyu? Kwa nini Mungu asimpe taufik? Kwa nini? Wakati ameonyesha unyenyekevu. Man tawadaa rafa'ahu Allah. Raha iliyoje kwenye foleni ya kupatiwa huduma fulani, anakuja kikongwe, anakuja kipofu, mimi naondoka kwenye mstari wa mbele, tunamtanguliza mbele apate huduma kwanza. Kwa nini jamii hiyo Mungu asiipe mkono wa kheri? Kwa nini jamii hiyo Mungu asiiangalie? Lakini siku zote waman tajabbara qasamahu Allah. Allahu akbar. Lakini ukiwa na tabia ya kibri, kujiona mimi ndio mimi, hakuna kama mimi, ni sheria ipi nsiyoitambua, ni lipi nsilolijua, mangapi? Oh, qasamahu Allah. Mungu hata siku moja hakunyanyui. Mswaleni Mtume Muhammad. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Muhammad, waelezee masahaba wako hivi visa. Kwa nini? Hivi visa vitawafanya wafikirie, watasoma, wasiwe na kibri, watasoma wasijione. Na sisi tukielekea kwenye uchaguzi, tukielekea kwenye kupiga kura, kwanza ni wajibu wetu kama Waislamu, ni wajibu wetu kama Watanzania kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Ni wajibu wetu wa kisheria. Lakini pia tuangalie kwa makini yule ambaye tunamchagua ni nani, ana vigezo gani, ana sifa gani. Na moja katika sifa na vigezo ni unyenyekevu. Tusikubali kumchagua diwani ambaye si mnyenyekevu. Tusikubali kumchagua mbunge ambaye ana kibri, kwa sababu hatukuja kuwatumikia Watanzania. Tusikubali kumchagua rais ambaye si mnyenyekevu, ana kibri, hatowajali Watanzania wanyonge wanaomhitajia mtu kama Musa, sio mtu kama Firaun. Nguvu alizokuwa nazo Firaun mwisho alishindwa. Musa akaambiwa na Mungu, kamata fimbo, pasua bahari hii. Akaiweka fimbo yake, bahari ikagawanyika sehemu mbili. Anakimbizwa na super power na imbratori inamfukuza imkamate. Mtume wa Mungu hana silaha, hana jeshi. Anamwambia Mungu, Inna lamudrakun, ya Rabbi, tunafukuzwa. Firauna ana silaha atatukamata. Mungu anamwambia kalla, hapana, you are with me, uko na Mungu, uko na mkono wa Mungu, uko na macho ya Mungu. In yansurukumullah fala ghaliba lakum. Allahu akbar. Mungu akashakunusuru, wakusanyike wachawi wa Misri nzima, hawawezi kukudhuru hata siku moja. Kama Mungu yuko na wewe, fala ghaliba lakum, hakuna atakayekushinda. Kama utamtanguliza Mungu kwenye mambo yako, maadui na nguvu zao kama zile nguvu za Firauna zitafeli, na utasonga mbele, utawasaidia wanyonge, utawapelekea huduma za kijamii wanyonge, mali zenu na utajiri wenu waliowapeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaonekana, kwa sababu uko na Mungu. Kwa hivyo visa hivi vinavyohusiana na mitume na hususan Mtume Muhammad kwenye huu mfungo 6 ambao tunaadhimisha mazazi yake, visa na historia ya mtume inatufanya tufikirie kwa makini. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, matajiri wa Makka wenyewe wenye Makka, alhumhum, watu wa mji hao, akina Mwinyi fulani Wazaramu hao wenye nchi yao, walimwambia Mtume Muhammad, tuko tayari kufuata Uislamu, lakini hao maskini maskini hawa naomba usikae nao kwenye meza moja, wasikae na sisi hawa, sababu kwanza wakati wa joto wananuka vibaya, alafu hawana perfume, miili yao michafu. Kwa hiyo hatuwezi kukaa na hawa grupu moja, akina Bilal ibn Rabaha, akina Miqdad ibn Aus al-Kindi, akina Ammari ibn Yasir wa Lalahoi. Hatuwezi kukaa nao hao. Mtume hajaleta maamuzi. Jibril alayhi salam amepewa maelekezo na Mungu, anaambiwa hivi: wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Muhammad, ole wako usije hawa ombaomba hawa na wasiokuwa na uwezo ukawafukuza. Hawa wanaoishi kwenye mazingira magumu, hawa ambao hawapati milo mitatu kwa siku, hawa ambao matunda kwao ni ishu, usije ukawafukuza hawa. Hawa ndio wanaomuomba Mungu asubuhi na mchana. Hawa ni watu wa dunia, hawana habari na wewe. Angalia unyenyekevu, heshima, adabu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mabwana hawa wanaoishi kwenye mazingira magumu, alikuwa wakija kwenye hadhara na kwenye jalsa na kwenye kikao cha Mtume Muhammad, Mtume alikuwa anatoa kishali chake anakitandika chini, wakae juu yake. Mswalieni Mtume Muhammad. Sasa visa hivi Quran A'rafu 176 inatuambia malengo makubwa. Visa hivi msivipite hivi hivi, vifikirieni kwa makini, chukueni masomo kwenye visa kama hivyo. Usibakie tu ni unyenyekevu wa mtume kwa wasiojiweza. Mtoto na mjukuu wa Mtume Muhammad Sayyiduna al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, siku moja amepita njiani akawapata ombaomba wamekusanya mikate yao wanakula. Wakamwambia, yabna rasulillah, ewe mtoto wa mtume, njoo tule pamoja. Allahu akbar. Sayyiduna al-Husain, wama adraka man huwa Sayyiduna al-Husain. Sio mtu wa kawaida, mtoto wa mtume, mjukuu wa mtume, kipenzi cha mtume, sahaba mkubwa wakati wake. Sayyiduna al-Husaini alikwenda kupiga magoti, akakaa kwenye meza ya ombaomba, akawaambia, bahati mbaya mimi sili sadaka, sili zaka, hii ni mikate ya zaka mmepewa na sadaka. Sisi watoto wa mtume haturuhusiwi kula, wa ila ningekula na nyinyi mpaka mwisho. Sayyiduna al-Husaini akawasubiria ombaomba mpaka wakamaliza kula, akawachukua nyumbani kwake. Allahu akbar. Kikatengenezwa chakula kizuri safi, akawalisha. Baada ya kumaliza akawatafutia nguo safi akawapa, akawaambia sasa mnaweza kuondoka. Swaleni Mtume Muhammad. Sasa visa hivi vya mitume na Mtume Muhammad kwenye kipindi hiki cha mazazi ni darasa kubwa la sisi kufikiria, kupata mazingatio, lakini pia ni visa vinazidisha imani yetu. Imani inakuwa, inabadilika. Kwa nini imani isikue? Jangwani hapa miaka ya nyuma, wakati wa baba wa taifa hili, kulikuwa na ukame mkubwa Dar es Salaam na nchini. Mwalimu akawaitisha maaskofu, wachungaji, mashehe, walimu, mapadri, mashemasi, waje wamlilie Mungu mvua ishuke. Kila mtu akaomba kwa imani aliyokuwa nayo, lakini kwa kweli mvua haikushuka. Yuko mzee mmoja akamwambia mwalimu, mwalimu, kuna mzee mmoja umemsahau kule Kariakoo, nenda kamchukue umlete. Allahu akbar. Mzee nani? Kuna mzee kule anaitwa Sheikh Hassan bin Amiri Ashirazi, nenda kamchukue yule mzee umlete. Akenda akachukuliwa Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi, mwana wa chuoni huyu aliyesherehesha kitabu kinasomwa humu mwezi wa Ramadhani, Tabaraka Dhul Ula, amekisherehesha kwa lugha ya Kiarabu. Sherehe inaitwa Madarijul Ula fi sharhi Tabaraka Dhul Ula. Hutoamini kama mzee ameishi kwa Wanyamwezi humu, lugha ya Kiarabu aliyoitumia kwenye kusherehesha kitabu kile. Na mwisho akaweka, akizungumza habari ya kufa, akaweka beti maarufu hizi: la ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, ambayo ni maneno ya Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mzee huyu alipofuatwa, yuko msikitini na kijijoho chake, akachukua kijijoho chake akatoka. Mwalimu akamchukua na kijigari chake kamleta mpaka Jangwani. Alipofika Jangwani, Sheikh Hassan bin Amiri akaambiwa, Sheikh, ni fursa yako kuomba Mungu. Maaskofu wapo, mashekhe wa Dar es Salaam wapo. Sheikh Hassan bin Amiri akanyanyuka, akanyanyua mikono yake miwili. Wazee wa Kizaramu wa Dar es Salaam, watu wazima ambao wapo tukio hili wanalijua na wanalitambua, wanaelezea kwamba Sheikh Hassan bin Amir kitendo cha kunyanyua mikono akabakia kwa dakika kadhaa mpaka mikono anaishusha, tayari limekuja wingu na mvua kubwa inanyesha, Na wazee wanasema kipindi kile watu walitoka jangwani, maji yamefika tayari kwenye magoti. Mswaleni Mtume Muhammad. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Visa vinavyohusiana na maimamu, mawalii wa Mungu, mitume wa Mungu vinatuzidishia imani, vinatuthibitisha, vinatufanya tufikirie, vinatufanya tuamini kwamba Sheikh Hassan bin Amiri Ashirazi hakuwa imamu wala hakuwa maasum. Sisi tuna uwezo wa kujilea tukafikia mahala na sisi tukinyanyua mikono tukisema ya Allah, Mungu anawatuma malaika, huyu ameniita, msikilizeni. Mwisho namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya Aljumaa, uchaguzi huu ambao ndio tunauendea siku si nyingi, Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa baraka zake na nguvu zake na uwezo wake, Mwenyezi Mungu tunamuomba uchaguzi huu uweze kupita kwa salama salimini. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa sababu wewe ndiyo pekee unayeombwa, na yoyote anayeombwa kinyume na wewe basi ni makosa makubwa. Mungu tunakuelekea wewe ambaye ukiomba unatoa. Mungu tunakuomba ya Rabbi, sisi kama Watanzania utupe hekima, utupe busara, utupe fikra, utulivu huu tuliokuwa nao, mshikamano tuliokuwa nao, umoja tuliokuwa nao, tuendelee kuubakisha hata kwenye kipindi cha uchaguzi. Mwenyezi Mungu, taifa hili ya Rabbi umelipendelea, Wakristo wake, Waislamu wake, mapagani wake, wote ya Rabbi wanakuwa kitu kimoja, wanapigiwa mfano leo duniani. Mungu tunakuomba ya Rabbi, utulivu huu, mwelekeo huu, umoja huu kwenye kipindi hiki cha kampeni na baada ya kampeni tutakapoingia kwenye kupiga kura, Mungu mshikamano huu tunakuomba ya Rabbal Alamin uendelee kuubakisha katika jamii ya Kitanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba, yoyote ambaye Tanzania yetu anaitakia shari, anaitakia ubaya, anaitakia uharibifu, Mwenyezi Mungu tunakuomba ubaya wake na uharibifu wake umrudie yeye mwenyewe na wala usikanyage katika taifa la Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile wale ambao wanapigania ubunge na wanapigania vile vile kura za udiwani na wametuomba kwamba tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu malengo yao ni mazuri, ni kuwasaidia watu wa Kinondoni, ni kuwasaidia watu wa Kigogo, ni kuwasaidia Watanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kuwa malengo yao ni mazuri, Mungu ya Rabbal Alamin, wakamate mikono yako miwili ambayo siku zote ikamkamata mtu basi hawezi kubabaika wala hawezi kufadhaika. Mwenyezi Mungu tunakuomba wagombea wetu hao wote ambao malengo yake ni kuwatumikia Watanzania na wana Kinondoni na wana Kigogo, Mwenyezi Mungu tunakuomba walinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako na kwa baraka za Mtume Muhammad na kwa baraka za Ahlul Bait na Imamul Hujja katika siku hii ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kuwa mbele yao, kuwa nyuma yao, kuwa kuumeni kwao, kuwa juu yao, wazunguke ya Rabbi, walinde na aina zote za mahasidi na watu wabaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha, wa salla ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariqi wal magharib asadillahil ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu na vile vile Waislamu wape nguvu. Wa adhilla shirka wal mushrikin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wote wanaopiga vita Uislamu na Waislamu, Mwenyezi Mungu wadhalilishe na wala wasifanikiwe. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako na kwa nguvu zako utupe utulivu, utupe amani, utupe mshikamano katika nchi yetu na Tanzania yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila anayekusudia shari na ubaya Tanzania afeli na wala asifanikiwe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba waliohudhuria salatul Jumaa hii na khutba hii, kila aliyekuwa na matatizo katika sekta yake Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, waliohudhuria kwenye swala hii, kila aliyekuwa na maradhi ambayo yametibiwa na hayajapata tiba, kwa baraka ya khutba hii na kwa baraka ya salatul Jumaa, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin wa aqimus salah.